I hope you're doing good. Naileta hapa story mpya kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Official Nandy wa kile ambacho kimeonekana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Nandy ameposti video akiwa anajiandaa kufanya kitu fulani hivi kama kurecord video. By the way, kwenye video yupo Nandy lakini yupo mume wake pia ambaye ni Billnas. Sasa kwenye video hiyo Billnas yeye ni photographer by the way, alikuwa anaandaa simu kwa ajili ya kuchukua clip, na Nandy kama inavyoonekana hapa alikuwa ameshikilia kinywaji lakini pia akiwa anajiandaa kwa ajili ya kushuti video hiyo. Sasa kwa bahati mbaya wakati Billnas anarudi kuwa kwenye position ya kawaida, akawa amegonga ile glass ambayo imebeba kinywaji, lakini pia na kusababisha kuweza kumwaga ile kile kinywaji ambacho kilikuwa kwenye ile glass kama unavyoona hapo. Nandy ameposti clip hiyo akaandika, madhara ya photographer kukosa visa, eti jamani nimemwekea mkono mmeona hapo. Sasa kwenye posti hiyo nimeona kuna comment ya Billnas ambaye alikuja aka reply pale akasema, wenzio wanamwagiwa tindikali, wewe kawaini unalia jamani, akaweka na emoji za kucheka. Lakini wengine wakasema wenzio wanamwagiwa wine, wewe unamwagiwa konyagi. Okay, wengine kama Angel Nyigu akawa anacheka, Mixing Kira, Miriam Odemba, watu wengi wakawa wanacheka kuhusu hilo tukio, ambapo pia kwenye video hiyo alisikika Nandy akisema hapa hamna kurekodi video tena kwa sababu kile kinywaji kilimwagikia kwenye nguo yake. Lakini Jason Msigwa pia akapita na akaacha komenti yake ambapo anasema, nilipokuwa mtoto mdogo hapo nishakula bao la kono la nyani swafi. Ni posti ambayo imetrend, nimeona ni kuupdate pia kuhusiana na hii na video nimekuwekea hapa pia.
Wewe unahangaika nini?
Sasa ndio nimerudi nikae.
Lakini
Umeniweka mkono wapi?
haya, hata na mambo ya video.
Unahisi Billnas kafanya hivyo makusudi au pengine tu ilitokea bahati mbaya kwenye heka heka hizi za content creating? Najua ma content creator wanaelewa situation kama hizi kwamba kuna muda unakuwa unafanya kitu fulani na kitu fulani kikaweza kuinterfere na mwisho wa siku kikaahirisha kabisa na kikakutoa kwenye mood ya kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unataka kufanya, kama hivyo ambavyo Nandy alishindwa kabisa kuendelea na kurecord video. Unawaza nini? Unafikiria nini? Jina langu naitwa GIDUSLAUS, hii ni Laus TV na hizi ni updates za Laus TV. Aye.